Naam, katika Pitapita za kwangu, upendo msikilizaji, kafika katika maeneo kadha wa kadha, nikafika kule Turi Molo ambapo kuna mchungaji mmoja katika eneo hili alizomewa na mke wake. Kisa na maana eti yeye kwa wakati huu, wakati kanisa ziendelei, yeye anaenda kwa washirika, anakula kule, anakuja nyumbani ameshiba, lakini watu wake wanalala njaa. Sasa nashindwa, kwani pastor angebeba chakula kutoka kule? Sijui, lakini mkewe akampigia kelele, lakini utachaji watoto wakonde na wewe mwenyewe unashiba tu eti. Tabia chwara hiyo. Vile vile pia kuna kipusa mmoja pale eneo la Kithimani ambapo basi yasemekana kwamba alienda kwa mganga na mganga basi na uganga wake basi ikabidi amfurushe pale. Kwa hiyo basi akamtumia nyuki, ikabidi atoroke. Sasa unaenda kwa mganga surely? Haya aliweza kufanyika eneo la Kithimani Yatta. Na kando na hayo basi nikaenda Mwatate kumalizia pale eneo la Taita Taveta ambapo yasemekana kwamba kuna kioja kilizuka katika kijiji cha hapa jamaa alipotimua jamaa aliyekuwa kwake akiandaa tamasha fulani, sherehe fulani. Wewe umealika, unajua watu wa pwani ni watu wakarimu sana. Umealika mtu anasema, mwenzangu Douglas, nataka uje unisaidie na wageni wanakuja, unisaidie kualika wageni, kuwakaribisha wageni. Alafu Douglas naye anatoka kule na mke wake na watoto na kazini yake, anakuja familia mzima, amejaza 7 seater gari, anakuja kusaidia kukaribisha wageni. Yeye ndio mgeni ama wale ndio wageni, sijui. Watu wa Taveta watatuambia. Anyway, alikuja kukaribisha wageni lakini akakuja amejaajaa, ikabidi mwenye sherehe akamwambia bana, rudi ulikotoka maana chakula hakitoshi watu wote. Anyway, ndio Pitapita za kwangu, upendo msikilizaji. Angalikuwa ni wewe ungefanyaje? Make sure umesubscribe hapo. Mwenzangu Mariba naona akichungulia hapo. Acha hizo.